Niko na watu ambao wanajielewa.
Yeah.
Basi wakati wameaga, na mimi nikamwambia mwalimu, mbona huyu anatoka bila mpangilio na ametoka mara kwa unajua ugomvi wa mabinti shuleni.
Mm. Yeah, yeah.
Basi baadaye tu mimi nikachomoka tu, lakini nimo darasani.
Mm. Yeah.
Nikaenda kukutana naye kule kule uani.
Yeah.
Wakati anaingia na mimi nikaingia.
Mm.
Wakati anatoka tukaonana uso kwa uso. Kwa alinizimia kama mara mbili hivi.
Okay.
Akawa anashindwa, anapiga kelele, anaita akasema mwana shehe, mwana shehe, anashindwa kuongea.
Mm.
Na kwa muda huo nikaona huyu sasa ni kumkamata sauti, anaweza akazungumza jambo lolote. Maana jinsi nilivyomtokea, sikumtokea katika mazingira ya uniform za shule.
Yeah. Mm. Mlimtokea mazingira gani?
Nilimtokea katika mazingira ya ujini, kwa maana kuna wakati nilikuwa nabadilika.
Ah, okay.
Nilikuwa nabadilika, napata meno, napata kucha, napata sura, yani unavyomuona jini ndivyo ninavyokuwa.
Mm. Mm. Kwa hiyo ulivyomtokea manake hata meno labda yalikuwa makubwa marefu yametokeza makucha.
Yaani kuna hizi chonge hizi.
Chonge. Haya meno haya.
Zinatokeza na sura inakuwa tofauti.
Mm. Mm.
Yaani yeye jinsi alivyokuwa anaelezea akasema kitu nilichokiona ni kama yale majini ya kwenye TV.
Mm.
Kwa toka hapo pia nikaanza kukosa rafiki.
Ah, hilo tukio.
Hilo tukio.
Mm.
Sasa mwalimu ikawa ni shida kwake kwamba mbona huyu ulimwacha huku?
Mm. Yeah.
Ulimwacha huku.
Yeah.
Inakuwaje umemuona kule? Walimu wengine walisema tu ni mambo ya mizimu ya nyumbani kwao, wazazi wakaitwa, wakaambiwa mtibisheni mtoto wenu.
Mm. Mm. Yeah.
Haya ni mambo mabaya.
Mm.
Lakini siku ya pili tena shuleni nikaona kuna wenzangu wananipungia mkono, maana nimesomea pale Butimba Day pale.
Yeah. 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 Butimba Day. Okay.
Walikuwepo kina Madam Manini, tulikuwa tuko tu darasani.
Yeah.
Ilikuwa ni story tu kuulizana nani ajaja jana shuleni.
Yeah. Yeah.
Basi nikajikuta mimi naona wenzangu wananipungia mkono, wanapita na hizi boti hizi, maana yake kuna sehemu wanaelekea.
Yeah.
Kwa hiyo nikasikia kutaka na mimi kwenda.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo waliniona tu darasani nimepotea, alafu nimeonekana niko kule ziwani ila napaa juu juu.
Mm. Unapaa juu. Yeah.
Kwa walimu, wanafunzi wenzangu wale wavulana ambao walikuwa ni rafiki zangu tu wakatoka kukimbia kuja kuniangalia kwamba hiki ni kitu gani.
Yeah.
Wengine wakawa wanataka waniambia hapo huwa anakaa mamba usisimame, lakini hawajui kwamba mimi siko tena kwenye umbo la kibinadamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini baadaye sasa nikawa nimeongea nao tu na wenyewe wakasimama pasipo wao kuwaona, nikawa kama vile nimetaka kujiangusha kwenye maji, kwa hiyo wakaniwahi, nikawa nimejizimisha pale.
Mm. Mm.
Maana yake lazima uzimie ili kuepuka kile kitu, maana ukiwageukia hivi hivi unakuwa ni sura nyingine tena.
Okay. Yeah.
Unaweza ukaja una sura ya simba, unaweza ukaja una sura ya nyoka, yaani kulingana na sura yoyote ile ambayo utakayokuja nayo.
Ah, sawa. Itakayokuja muda ule. Yeah.
Basi ni walimu wakaendelea kusema hivyo hivyo. Sasa ikaja kutokea kuna walimu tu shuleni waonevu, wanapenda kutongoza wasichana.
Mm. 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 Wale wanajua hapo walimu.
Sasa yule mwalimu akajikuta amenipenda.
Mwalimu huyo.
Mwalimu wanaokuja field kufanya kazi, ananipenda mwanafunzi.
Anakupenda mwanafunzi. Aha.
Basi nimekaa, mwalimu akanipa na cheo cha homontress.
Mm.
Basi baada ya muda, siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni mazoezi ya mipira, shule mbili zinashindana.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Aliniambia tukusanye madaftari mapema uyalete.
Yeah.
Nikayakusanya, nikawa bado sijayapeleka.
Yeah.
Mwalimu mkuu, kwa maana ilikuwa fujo ikianza ya ugomvi, inabidi mwalimu mkuu afunge kwanza pata mlango wake.
Mm. Ah, zile ugomvi za shule za wanafunzi zile.
Ehe, yani mimi tu, mimi mwenyewe.
Ah, ugomvi wako wewe.
Ugomvi wangu mimi bwana, mnaweza kaamliwa na watu hata 20.
Okay. Okay.
Na nikikushika hivi mkono wangu kuja kuutoa, utakuwa umefanya kazi kubwa sana.
Mm.
Maana yake unaingia katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Unakuwa ni jitu moja kubwa, unavimba, unajaa, tofauti na sasa.
Mm.
Sasa hivi hata mtu anaweza akanifanya hivi nikamwangalia tu, kwa sababu sina tena hiyo nguvu na nguvu nyingine.
Mm. Yeah. Yeah.
Basi baada ya muda mwalimu nikampelekea madaftari,
Mm.
Mwalimu sasa akaanza kuongea vitu vyake.
Mm. Mm.
Akaniambia nataka nikupe swaga. Ndivyo yani ndivyo ninavyokumbuka, ninavyomkumbuka.
Okay.
Nataka nikupe swaga wewe mtoto wa kike.
Okay. Mm.
Nimekupenda sana, unajistiri. Alikuwa ni Muislamu, utakapomaliza shule nitakuoa, vitu hivyo na hivyo, kesho nitakuletea zawadi.
Mm.
Hasa muda huo kumbuka nina agano moja la kwamba sitakiwi mahusiano na mtu wa kawaida.
Yeah.
Nikaanza kumuona anakuwa mdogo, yani anashuka, afu mimi ndo nakuwa.
Mm. Okay.
Sasa anaendelea pale, baadaye akatoka akaja akanishika. Yaani hayo mambo yeye naona ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Yaani nilijikuta nimemkamata, nimemrusha kumtoa nje dirishani.
Mm. Yeah.
Alafu hata anakimbia ikabidi nimuwahi, nikavuta ile tai.
Mm. Mm.
Nikavua shungi yangu, nikamfunga. Maana yake nilikuwa naua sasa, yaani nanyonga pale pale.
Mm. Ah, okay. Mm.
Kwanza nikampa kichwa, yaani nimekuja kumuona mimi mwenyewe nilishangaa.
Yeah.
Maana yake baadaye meno mawili yakawa hayahana sasa.
Yeah.
Hayahana mdomoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwahi kumuona tena shule mpaka nafikia hatua ya kukua, kupata familia. Sikuwahi kuonana naye.
Alikimbia.
Ila hata siku nilionana naye
Alikuwa ndo mwalimu nani? Tumkumbushie hapa. Inawezekana tazama.
nadhani ilikuwa ni Rashidi.
Rashidi. Rashidi wala siku hizi sijui uko wapi, lakini tunakutumia salamu.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Uwe makini.
Kwa hiyo ilikuwa kuna wale vijana wagomvi mashuleni walienda wanapunguza.
Eh. Shuleni. Mm.
Yaani baada ya kuona hilo tukio, kwa sababu nilikuwa mdogo sana, walienda wanapunguza hata kuwaonea watu wengine.
Yeah. Yeah. Mm.
Lakini siku moja tena ilitokea kuna kijana amekuja anataka kugombana na wanafunzi mule.
Yeah. Okay.
Yaani yeye akijisikia tu kupigana, anataka kupigana.
Mm. Yeah.
Basi kwa sababu mimi nilikuwa unaweza ukawa unaongea na kusikiliza, ila muda huo mimi nabadilika ila hujui.
Okay.
Kwa hiyo unakuja kushtukia tu mungurumo, macho yamepanda, maana yake huoni hiki cheusi, unaona weupe.
Mm. Mm. Ah, ni weupe tu. Okay.
Mpaka walinitungia jina, wengine wakaniita Jandushman. Kuna picha moja ya Kihindi, ile jini lilikuwa likibadilika linakuwa yani macho yake huwezi ukaona Kihindi.
Mm.
Kwa hiyo wakanitungia hilo jina, lakini nikawa nalipokea tu hivyo kwa sababu nikitazama nikaanza kumpenda na mimi baada ya kuona ile picha.
Ah, okay. Yeah. Mm.
Sasa kumbe ndio asili na natafutwa mule mule.
Yeah. Yeah.
Basi siku hiyo nakumbuka niliwaambia tu mwapigwe mtu na hakuna mtu atakayefanyiwa fujo.
Mm. Yeah.
Wakaleta fujo. Kwa hiyo tulishikana pale, ugomvi sana. Lakini toka hiyo siku sikuwahi kuona tena uonevu.
Ukaisha.
Ukaisha kwa hapo shuleni.
Uliwapiga?
Ni ugomvi ambao sasa jua vijana kuna wakati wanataka kufanya ugomvi.
Mm. Mm.
Basi baada ya kulimaliza hilo nalo haikutokea tena ugomvi kwa muda ambao tulikuwepo shuleni.
Yeah.
Lakini zikaendelea kupita siku sasa, nikawa sasa maana yake naanza kuvuta bangi kidogo kidogo.
Mm.
Bangi, sigara, pombe hizi kali unakunywa.
Mm. Yeah.
Basi siku zilivyoenda nikaanza sasa mambo mengine tu ambayo hayakumpendeza Mungu sana. Nikaanza kupewa kazi za kule sasa, kutumikishwa.
Yeah. Yeah. Mm.
Ndio siku hiyo nikawa nimeambiwa usiende shule wiki nzima.
Yeah.
Maanake ndani ya wiki nzima nilikuwa ni mtu wa kulala tu.
Okay.
Basi nilijikuta naambiwa sasa natakiwa ufanye jaribio moja, ukaangushe gari.
Mm. Mm. Okay.
Tunahitaji damu, watu wengi tu.
Haya, hapo ni kabla ya kule kwa mganga. Sawa, malizia hapo tuje tuendelee kule.
Basi nikawaambiwa sasa inatakiwa ukaangushe gari, ukiweza tutakutumia zaidi.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikapewa mwili fulani wa mtu wa mama wa dereva fulani wa basi hilo.
Mm. Mm. Mama wa dereva?
Baadaye
Dereva mwanamke.
yani kama hivi wewe sura yako inachukuliwa, kaka yako ndo anayeendesha gari.
Ha? Yeah. Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo lazima utafika pale utaona anaendesha. Ndio maana mwingine anakuambia hata sielewi hii gari ilitokeaje.
Yeah.
Wakiangalia eneo la tukio hakuna uwezekano wa gari kuanguka.
Mm. Yeah.
Lakini kwa kuwa tu kuzimu ilikuwa inahitaji damu, damu imepungua, sasa unapewa jaribio la kwanza.
Yeah.
Wewe kama wewe utalifanyeje ili uendelee kuongezewa vyeo. Ndio maana hata kwenye kazi ya Mungu kuna kutumwa.
Eh? Yeah.
Nenda kahubiri sehemu fulani. Ukivuruga tu unajua bado.
Mm.
Unarudi kama ulikuwa shemasi unarudi chini zaidi wewe muumini uelewe.
Yeah.
Kama ulikuwa ni mchungaji inabidi neema ya Mungu ikufunike tu, ujikae kwenye toba mpaka mwisho wa siku uwe salama.
Yeah. Aha. Ukapewa hiyo sura.
Basi nikapewa ile sura. Baada ya kupewa hiyo sura, kwanza tulijaribu kuua kwa sura.
Mm. Yeah.
Ndio nikawa nimepewa hiyo sura. Maana yake unamtokea pale anapoendesha lile basi.
Mm. Mm.
Unakuwa unamtokea tokea mbele yake.
Mbele yake. Ukiwa chini, ukiwa ndani.
Yaani ukiwa sasa barabarani, Yes anaona, anajua mama kaja saa ngapi huko ataka kukukwepa, hatimaye basi Inaanguka.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimefanikisha watu wote, manake hakusalia mtu. Hata waliosalia baadaye unaenda unawafuata mahospitalini, unaona mtu amepona kabisa mzima, unashangaa mtu anakufa.
Yeah. Ah, unaenda yani watu unaenda kumalizia hospitalini.
Unaenda kumalizia hospitalini.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta umepeleka basi, yani kila mtu anakufa kwa muda wake ambao umepangiwa.
Ndo wale majeruhi waliokuwa hospitali watatu wamefariki wakiwa hospitali.
Majeruhi. Maana yake tunapata kikosi sasa cha kwenda kunyonya damu kule kule.
Ah, okay. Yeah. Okay, sawa.
Wanaingia ni visukule vifupi vifupi sana.
Mm.
Hata hawa paka wanaokaa sana humo muda mwingine, kwa maana siku zote ukienda mahospitalini mengi paka hawapo.
Mm. Mm.
Mahospitali mengi kwa sasa hivi paka hawapo, lakini wale paka walikuwa na maana zake.
Hawapo. Mm. Okay.
Maana yake unakuta ni mtu anaangalia kila muda kwamba fulani takiwa niondoke naye.
Mm. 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 Hiyo ajali ilikuwa ni wapi?
Hii ilifanyika Mbeya kwa mara ya kwanza.
Mbeya. Okay, sawa.
Ambako nilivyofanikisha nikaja kutumwa tena nyingine, nikawa nimeangusha kama basi tatu kwa siku.
Mm. Basi tatu.
Basi tatu.
Mm.
Maana yake na hiyo ni kazi ndogo tu.
Yeah.
Yaani ni wanakuona kwamba huyu ni kwa muda huu atakuja kufanya na hiki kingine.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimefanya hiyo, nikawa nimewekewa mipaka kwamba subiri sasa
Mm. Mm.
utafanya tena.
Mm.
Ya kufanya tena sasa inatumwa sasa hiyo uingilie hata upande wa kuua kwa macho, kuua kwa mwili, kwa vijana, wao vijana wenye tamaa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yaani pale haujapewa kwamba huyu labda atakuwa ni mtu wako, ila tamaa ya mwili.
Tamaa ya. Mm. Mm.
Tamaa ya mwili maana yake ni wale watu wanaopenda, wanatongoza tu dakika hiyo, unataka wewe kwako.
Ah. Kakutana mtu siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo maana yake unakutana na mimi, lakini ndani yangu nimebeba kutafuta damu.
Ah, okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona hii ni njia tunapita, kumbe mimi nakupeleka vichakani na kunyonya damu unakufa.
Mm. Mm.
Ndio maana kuna wakati unakuta mtu amekufa hana jeraha lolote, lakini tumeshamchukua katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Ah, okay. Sawa. Basi tuendelee pale, unajua mengine tutayasikia mbele. Tuendelee pale ambako ulikuwa umerudishwa kwenye kile chumba ukakaa, nafikiri kukakucha sijui. Kina mama wakaja kwa ajili ya siku sasa kujia chakula sijui nini kutengenezwa hapo yeye.
Sawa sawa. Hiyo siku sasa ilikuwa ni siku ya wazazi wale ambao walete mbuzi, walete mchele, kikapikwa chakula.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini nakumbuka kile chakula
Mm.
hawakukila. Yaani mimi sikutakiwa kula ile nyama, takiwa nile wali tu.
Yeah. Mm. Wali mkavu.
Kwamba hapana.
Mchuzi.
Takiwa nile wali, yaani hamna.
Kachumbari. Wenyewe tu kama wenyewe.
Yaani kitu kilicho nani huko hamna, ni wali tu kama wali.
Okay.
Nilikuja kumuuliza baadaye yule mganga akasema ni utakaso, yaani kitu cheupe.
Okay.
Wali ni utakaso.
Mm.
Maana yake unapokula unajitakasa wewe kama wewe, kwamba ni mke sasa halali.
Mm. Sawa sawa.
Kwa wazazi hawakuambiwa hilo.
Mm.
Ndugu zangu wengine baadhi walikuwa mama wadogo, wadogo zangu wakachinja pale pale kwa mganga, lakini nakumbuka ile damu yote niliinywa mimi.
Yeah. Mm. Mganga alikupa. Physically kabisa unaiona hivi.
Unaiona ni damu imechanganywa, imechanganywa.
Kina mama wanakuona. Okay.
Takiwa uinywe ile damu yote.
Mhm.
Uinywe na kuoshwa.
Mm.
Kwa nikawa nimekunywa ile damu.
Mm.
Yaani ushawahi kuona mtu anakula wali anakunywa na damu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yananikumbusha mbali, yananipa hisia nzito, yananipa uchungu sana mwingi tu.
Eh. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilikula, na hata siku ya kula hiyo sikula na wazazi wangu, nilikula nikiwa kule kule chumbani.
Yeah. Ah, okay.
Baadaye ndo walikuja kunitoa sasa. Yaani ni kama ndoa.
Mm.
Nilivaa tu gauni jeupe na kitambaa nikafunikwa paka mkono, natolewa sasa.
Yeah. Mm.
Wazazi wananileta nyumbani. Nimefunikwa hivyo, natakiwa nije nijifunulie nyumbani.
Unafungishwa ndoa, wazazi hawajui nini kinaendelea.
Hawajui, lakini baadaye walikuja kujua.
Kwa muda huo hawakujua.
Tena ila kuna siku tu nilipanda kwa sababu nilipewa masharti ya nikilala jinsi ya kuniamsha.
Mm. Okay. Nani ya kwa mtu?
Siamshwi tu yeyote.
Yaani watu utakaoishi nao.
Yeyote jinsi ya kuniamsha.
Yaani kwa mfano, haya tunashumu hapa.
Yaani
Labda ingekuwa hapo ndo nyumbani. Umelala. Mimi nitakuja kukuamsha. Kuna namna natakiwa nizingatie.
Kuna namna
Aha, kwa hiyo ni watu wa kawaida ambao ulikuwa unakaa nao.
naokaa nao, na hata mwingine ambaye alishuhudia, kwa sababu yale maelekezo walipewa wazazi, lakini wenyewe wakawa wanawaambia ndugu, sasa kuna jinsi ya kumwamsha Unamwamsha hivi, unamwamsha hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Umerudi nyumbani sasa pale na shela ile eh.
nimerudi sasa na ile gauni nikafunuliwa, watu wakashangilia kwamba amepona.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini kumbe kinachokuja mbele yangu ndio kibaya zaidi kuliko hapa, kuliko haya.
Okay. Okay.
Basi hiyo siku nimelala, ifika tu saa 6 lazima ukamtumikie mme wa kijiji. Yaani ikifika tu saa 6 mchana, lazima ukamtumikie.
Mm. Usiku, mchana. Okay.
Kwa usiku nilikuwa silali.
Okay. Mm.
Usiku nilikuwa ninakaa, yaani niliwapenda Wahindi, ikabidi ninunue picha nyingi sana za Kihindi.
Mm.
Na muda mwingine nilikuwa naweza nikaenda na 10,000 ambayo imetoka kule kwake.
Mm. Kwa yule jamaa.
Kwa yule jamaa ukimpa unapewa zaidi, yani kama hizo nita season unapewa zaidi.
Okay.
Kwa kuna mapicha ya kina Amitabh Bachchan unapewa zaidi hata ya 10.
Yeah. Okay.
Maana yake ni ile fedha imeingia kwenye ule mzunguko wa chuma ulete pia kwa watu.
Ah, okay.
Kwa hiyo unampatia mtu, nikawa nimenunua nyingi sana. Kwa hiyo ikifika saa 6 nalala.
Mm. Yeah.
Lakini kesho yake tena saa 6 niwe macho mpaka saa 11 asubuhi.
Saa 6 usiku.
Yaani niwe macho mpaka saa 11 asubuhi nisilale.
Uwe macho, una kazi unafanya au inakuwaje?
Hauna kazi.
Hata kama uamua kukaa hivi hivi, uwe hivi hivi macho.
Yaani umekaa hivi uwe macho.
Ni sharti au ulikuwa usingizi unatoka tu wenyewe?
Ni sharti kabisa. Ni sharti.
Okay. Aha.
Muda mwingine anakuambia naweza nikaja muda wowote kwa usilale.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa macho. Mimi nakumbuka nimekuja kulala baada ya kufanyiwa maombi.
Okay.
Ile siku ya kwanza nimeombewa ndio nililala tena kwa kukoroma mpaka wazazi nyumbani wakawa wanashangaa.
Ina maana hiyo ilidumu kwa miaka mingapi?
Ilidumu kwa muda wa miaka 3.
Miaka 3.
Miaka 3.
Ehe, sawa. Ehe, baada ya kuwa uko nyumbani hapo sasa?
Basi watu walifurahi maana walipika kule na nyumbani pia wakapika.
Mm.
Siku zimeendelea lakini hali ilizidi kuwa mbaya.
Mm. Mm.
Sasa kaja likageuka tena likasema kila tukija takiwa mtufagilie nyumba nzima, mwashe udi nyumba nzima, mchome marashi nyumba nzima, halafu wote mjikusanye na iwepo bia.
Mm. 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 Mhm. Bia. Bia hizi ambazo walevi wanakunywa.
Bia hizi ambazo walevi wanakunywa.
Aha.
Yaani kama ni kreti iliwepo.
Mm.
Na nilikuwa na uwezo wa kunywa nisilewe.
Okay.
Maana yake wanakunywa wao.
Ilikuwa linatoa hela.
Hapana.
Kwa bia ina hela inatoka wapi?
Yaani pesa kuna jinsi ilikuwa inaingia.
Mm.
Kuna jinsi ilikuwa inaingia, maana yake kuna kipindi ilikuja live.
Mm. Mm.
Mama alivyoanza kuuza bia hapa, pombe.
Mhm.
Ilikuja live kabisa.
Siku hiyo ilikuwaje?
Yaani halitishi.
Mm.
Ila mama tu alisema huyu ni Ibrahimu kwa sababu alijua sauti yake.
Mm. Okay.
Basi baada ya hapo
Siku ya bia hiyo ilikuwaje?
yaani siku ya bia
Mm.
kuna tulikuwa tunaweka nyimbo za Kihindi.
Mm.
Yaani ni ishara unaweka nyimbo za Kihindi.
Mm.
Yaani unajisikia tu mwenyewe mwili wako unageuka.
Mm.
Unaenda kuoga. Nilikuwa na nguo paka vitopu vya Kihindi unavaa.
Mm. Mm.
Unafunga kabisa na jinsi ya kufunga na unaweza ukatembea paka barabarani.
Mm. Mm.
Unatembea watu wote wanakukimbia, wanakushangaa.
Yeah.
Sura ikabadilika. Unaweka mpaka vidoti, unachora jinsi ambavyo wao wanatakiwa kuwa.
Mm. Okay.
Mpaka baadaye ilipelekea sikuweza kusomea uandishi wa habari, sikuweza kusomea utangazaji, sikuweza kusomea kumhoji mtu, lakini nilipata ujasiri wa kufanya kazi ya RFA na Godfrey Kusolwa.
Mm. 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 Yeah. Mm. Okay. Okay.
Yule mtangazaji alianza, nilikuwa siku moja nilipofunga tu radio nikasikia nyimbo za Kihindi, yani zikanivutia, nikazipenda na mimi mpaka nikaja kupata interview pale.
Mm. Mm.
Ni ile tu hali ya wao kukupa connection za watu.
Okay.
Ni sawa sawa kuna watu nao waambia kwamba ukiacha hiki hichi lazima uje ukipata utahangaika.
Mm. Mm.
Sasa katika kuacha hiki kuna kingine kinaibuka ambacho ni kizuri kama ukikiendeleza wewe kama wewe kinasimama vyema.
Okay. Mm. Yeah.
Ila ni kibaya endapo kitaingiliwa na mambo mengine.
Okay.
Shida ilikuwepo tu kwenye kuweka mahusiano yoyote na mwanaume. Tukakaa tukafanya mahusiano ya kirafiki tu ya maongezi, mazungumzo na Godfrey Kusolwa.
Mm. Na nani? Okay.
Mazungumzo tu hayo kwamba ni mazungumzo ya hivi na hivi.
Mm.
Lakini kuja kujikuta Anakuchukia tu, yani anakuchukia kabisa. Wasipomuua anakuchukia kabisa yeye.
Nani anakuchukia?
Yule mtu ambaye una urafiki naye.
Okay.
Kivyo vyote, hata kama si mahusiano ya kimwili, ni urafiki wa kuulizana maswali.
Hata wa kawaida yani.
Ehe, yani lilikuwa halitaki.
Okay.
Likiona shida sana linaua.
Okay. Lile lilimwacha.
Yule yule Lilimwacha.
Lilimwacha lakini. Okay.
Maana na mimi niliona kwamba ni watu wengi, vijana wengi wanaangamia, wanapoteza maisha pasipokuwa hata na yule ukaribu. Kwa hiyo niliamua kuishi mimi kama mimi. Kwa hiyo tukirudi pale kwenye kuamshwa, niliambiwa niwe nashikwa kidole cha mwisho na sikio.
Cha mwisho huko?
Na sikio. Upande huu. Lakini ukija kuniamsha hivi hivi, maana yake utaweza ukakutana na mtu sura tofauti.
Haya, ni ile kama umelala ukisema ugeuke.
Yaani unaweza ukanikuta na sura ya simba. Kama kuna kipindi kwa mtaani, mtaa wa Iseni kwa wanaokumbuka. Yaani nilikuwa nimelala. Sasa kule chini kuna sherehe.
Okay.
Kuna tulikuwa tumevaa wengine ngozi za simba, wengine nyoka. Sasa mtu mmoja akawa ananiamsha. Wakamwambia amshwagi hivyo. Lakini nilikuja kutoka na sura hiyo ambayo yani ilikuwa ni ngumu kuweza kunitambua. Kwanza muungurumo uliokuwa na unguruma ni nyumba kama tatu. Zilianza kusikia mpaka mtikisiko Wa nyumba.
wa nyumba.
Yani ni mtu tu anaunguruma.
Okay.
Yani ile simba sasa mwenyewe yumo ndani. Kwa hiyo nilijikuta tu nimeenda nikaangukia. Yani nimefika tu ndani nikawa nimeanguka nimezimia. Maana yake sasa nimetoka na sherehe kule nimekatishwa. Maana yake nilikuwa nasikia nasumbuliwa kuamshwa. Amka, afu nikauliza sasa niendeje sasa? Yaani kule chini nikawauliza niendeje? Maana wakaniambia wewe nenda hivyo hivyo. Nikamwambia hivi hivi nitaleta shida, nenda. Nikabidi tubishane, baadaye ndo nikaja hivyo hivyo kwa sura ya simba. Kwa hiyo yule alioniamsha siku hiyo hakuweza tena kunisogelea kwa ukaribu, hata kutaka kuwa rafiki. Kawa anasema dada huyu hamna, dada ni jini, dada huyu anataka kuniila kabisa. Na kweli kwa hali nilotoka nayo, maana tulikuwa tunakula miili ya watu. Sasa ukiona tena mtu hivi katika hali ya mwili bado ile roho haijaachiliwa. Unakuwa tena unatamani.
Kwa hiyo ulivyokuja ulianza kumtamani na yeye au?
Yaani nilitamani ndio sasa nilimkosa akawa amekimbia nje.
Okay. Sawa sawa.
Basi baada ya kukimbia nje kaingia tu sehemu fulani, maana yake unakuwa kama vile umechanganyikiwa. Nikaingia kwa mama mmoja hivi. Nilivyoingia mule ndani naye akatoka mbio anakimbia, maana yake hakuna mtu wa kukaa na mimi karibu. Ndio baadaye nilirudi nyumbani polepole, nimefika nikawa nimeanguka sasa. Hapo unaweza ukanishika, unaweza ukaniwashia udi. Na kwenyewe nilikuwa nachukua muda mrefu.
Okay.
Yaani nikianguka kama mtu alipo karibu hata masaa 4 nimelala tu.
Okay.
Kwa hiyo ni hali ambayo ilipelekea kusimama kwenye nafasi mbaya na nafasi nzito na kujiuliza nitokeje, sikuweza kutoka. Lakini ikaja tu siku moja kudhihirisha sasa kwamba nimeolewa. Wakati nimelala nikajikuta naota kwamba leo utaenda kuwajulisha wazazi kwa ni mke wa mtu.
Okay.
Na hiyo siku hata alivyoulizwa ndo akasema kwamba sisi tunamuoa. Ikabidi mamangu alikulia katika mambo ya AIC, alikuwa katika hiyo dini. Kwao hawajaviwahi kuviona hivi vitu. Ikabidi ayaulize, mmemuoa kwa namna gani? Mtamtunza, mtamjali? Yaani ndio ile sasa wanazidi kuyakaribisha.
Okay.
Kwamba tutamtunza, tutamjali na atakuwa na maisha mazuri.
Okay.
Na atakuwa na nyumba, atakuwa na gari. Yaani vitu vile ambavyo ni vya thamani. Ndio maana mtu akisikia jini anaona raha sana.
Kuna hela.
Bora niwe na majini. Kwa hiyo wazazi wakawa wameuliza, maana yake ni mateso yalizidi, ugomvi ulizidi. Unaweza ukawa umekaa tu kaanza kupiga, yaani mtu akikuuzi anaweza asipite hii njia. Mkikutana naye njiani ni mbio, anajua kabisa hapa ni kifo.
Okay.
Basi ndio tumeendelea. Wasema nataka kuwadhihirishia wazazi wako, walikuja na shela. Nililala nimevaa nguo tu kama hizi. Lakini cha ajabu nikaamka nimevaa shela.
Umevaa shela.
Shela kabisa. Na hiyo shela ilikuwa haiwezi, yani haiwezi ikafanana na ya huko. Maana hiyo shela iliendelea kuwepo katika hali ya mwili.
Okay. Bila kuvuka.
Bila kuvuka. Mpaka siku tumeipeleka kanisani, kuna Mwarabu mmoja aliulizwa hii shela ina iko kwa namna gani? Akasema haya, hamna. Hii siwezi nikaifananisha, haijawahi kuonekana namna hii.
Okay.
Na hata kiatu ambacho nilikuwa nimevaa ni cha tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo
akawa anawauliza.
Akawa Anawauliza.
Mama anawauliza.
Baada ya kuwauliza kusema huyu tunampenda.
Yeah.
Na katika kumpenda tumeshamuoa.
Okay.
Na ndio maana mnaona amevaa shela. Na kabla ya hapo
Tuendelee tu.
Kabla ya hapo ni kwamba nilivyokuwa nimelala na nguo za kawaida, nikaamka nimevaa shela.
Okay.
Hiyo shela nimechorwa kabisa michoro ya bibi harusi.
Okay. Umepambwa.
Umepambwa. Kwa hiyo kutoka hivi tu wazazi walikimbia, wote waliokuwa wamekaa nao walikimbia, lakini siku niliambiwa haitakiwi uvue.
Okay.
Ukivua unakufa, inabidi tu. Mama yangu alikuwa anapika donati.
Yeah.
Uchukue donati uzipeleke hivyo, ukiagizwa fanya mpaka siku mbili usivue hiyo nguo. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa kutembea nayo hiyo nguo.
Hiyo
Hiyo shela nikaambiwa usiku, sasa usiku wa siku ya tatu nikaambiwa kuivua. Ndio nikaivua, nikaitunza na nikaambiwa usichanganye na nguo nyingine. Na kweli nilikuja nikamuuliza swali, kwa nini unanitesa? Kwa nini unanifanyia haya? Maana yake sina amani. Sina amani ya kupata rafiki, sina amani ya kuishi hata na wazazi. Wadogo zangu wananiogopa. Kwa nini imekuwa hivi? Kiukweli hakunipa jibu, akaniambia tu mimi nimeshakupenda na hutakuja kuishi na mwanaume kwenye maisha yako.
Yeah.
Yaani ujue tu utakaye kuwa naye tutamuua.
Okay.
Na kama hauamini anza hata sasa. Sasa ndio umekuwa na umefikia hatua ya ubinti. Maana yake tulienda mpaka nikazoea, lakini una changamoto ulizozipitia katika mwili, akitokeza inabidi umuulize. Siku moja nikapata kijana. Tukaanza kukubaliana tu, maana aliyekuja akaondoka miaka kama 4.
Yeah.
Hayuko ndani ya mwili wangu, niko free. Maana yake nikaanza kufanya shughuli zangu, nikaanza kutafuta mambo ya sanaa, nikaanza kutafuta vitu vingi sana vya mimi na mimi.
Okay.
Basi nikakutana na mtu mmoja ananiambia, wewe ni tajiri sana. Ndio huo nina pete mkononi.
Okay.
Wewe ni tajiri na hiyo pete yako inaweza kukutajirisha. Nikamwambia kwa namna ipi? Asema twende ziwani kuoneshe.
Yeah. Huyo mtu wa kawaida.
Ni mtu wa kawaida na yeye ni anashiriki kwenye mambo ya uchawi. Unajua huwa kuna kutambuana.
Yeah, okay.
Ndio maana mfalme aliyekuwa anaumwa sana alipoagiza watu waende kuuliza kwa miungu ya Beelzebubu, akakutana na mtu mmoja anaitwa Elia. Wale wajumbe.
Yeah.
Elia akawaambia nendeni mkamwambie mfalme hatoshuka kitandani atakufa.
Yeah.
Sasa alituma mara ya kwanza, mara ya pili, wakajikuta anatambulika tu, kuna jinsi ya utambuzi wake. Akaambia huyu mtu mliyekutana naye ana vazi gani? Akasema ana vazi la manyoya. Akajua huyu ni Elia.
Okay.
Mfuateni tena. Akawa yeye kazi yake ni kurusha moto tu. Kwa hiyo ule utambulisho wa yule mtu alinijua. Ndio maana mtu unaweza kukuta anahama kwamba nikimbie Mbeya niende Songea, nikimbie Songea niende wapi, kwa kuhofia wachawi.
Yeah.
Lakini kama tayari una alama yao, una chapa yao, lazima tu watajua kuna mgeni kaja leo, ila huyu ni wa sehemu yetu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo akawa amenitambua hivyo, akaanza kunipa habari kwamba wewe si mke wa Ibrahim.
Hapo ziwani imefika mjafika?
Tunatembea tu sasa.
Okay.
Mkuu wa ulimwengu. Nikamwambia wewe umenijuaje? Akasema yani wewe unajulikana. Unajulikana guba zote, ugaibuni kote.
Yeah.
Ulimwengu wote unakutambua. Hakuna mchezo utakuja kufanyika kwako. Nikawaza, na kweli hilo jina sio mara ya kwanza kulisikia. Ni kila muda nalisikia. Akaniambia hiyo pete itakutajirisha. Naomba uivue. Ukisha kuivua, nataka tuchukue hela za watu wote hapa tuzimiliki.
Okay.
Kwa hiyo tukafika pale tukaivua ile pete.
Wapi hapo?
Nafikiri ni maeneo ya ziwani tu, kwa watu wanaouzauza vitu kwenye hoteli.
Okay.
Tukawa tusikutambua ni eneo gani.
Yeah.
Lakini tu nilikuwa ni Ni ufukweni, eneo la ziwa ziwa hivyo tunafanya biashara.
ufukweni. Yeah.
Nikavua, akazitengeneza zikawa kama pesa.
Kwa maana yake wewe unampa 200 anakurudishia 9500, unampa 200 unanunua kitu kidogo tu. Anakurudishia 9500, unajikuta hela yote ya wale watu imeingia mkononi mwako.
Okay.
Kwa akanifundisha kwamba siku nyingine ukitaka kuwa na pesa fanya hivi, lakini hizi pesa noti ya shilingi 10,000 usimpe mtu.
Okay.
Hata marafiki zako usiwape, ukimpa tu anakufa. Basi sikutaka kusikia. Mimi nikawa naona sina hela.
Unazo.
Nikatoa kwa mtu mmoja. Kwa yule mtu alizikwa. Alikufa kuchukua siku. Alikufa.